Watu wamekuwa wakimlaumu sana Tundu Antipas Lissu, lakini usichokijua ama usichokielewa kwamba yani hakuna bifu na wala pia hakuna kile ambacho kinamfanya Lissu aweze kuwa na sumu kwenye chama cha CCM, kwa sababu kiuhalisia chama hakina makosa wala chama hakina ubaya, bali tunaelewa kabisa kwamba vyama hivi vinaongozwa na watu. Kwa hiyo kama ni Lissu, manake huenda labda atakuwa na utofauti na kiongozi fulani, lakini sio kuwa na utofauti na chama cha CCM. Yani hilo ni lazima ulielewe. Yani kama unavyoona nikikupa mfano wa Simba na Yanga, manake mchezaji anaweza akawa ana tatizo na kiongozi fulani, labda kwa Feisal kuwa na ugomvi labda na rais wa klabu ambaye ni Rais Engineer Hersi, lakini sio kwamba Feisal ana ugomvi na timu ya Yanga. Hivyo basi Lissu sio kwamba labda ana ugomvi na chama cha CCM, lakini yani anaweza akatofautiana na kiongozi kutoka kwenye chama cha CCM. CCM ni kama nyumbani, yani hilo ni lazima tu ulikubali. Lissu hawezi kugombana na chama cha CCM, lakini ana uwezo wa kugombana na kiongozi kutokea kwenye chama cha CCM. Hivyo kwa wale watu ambao kidogo wamekuwa na mawazo tofauti ya kumuona Lissu kwamba labda anakosea ama kwa kauli ambayo aliweza kuzungumza labda ilikuwa ni kauli mbaya, maanake hapa sasa watu wanatengeneza sumu iweze kuonekana Lissu labda pengine ana ugomvi ama ana bifu kubwa na chama cha CCM, lakini yeye hawezi kuwa na bifu na chama hilo, ni lazima tu ulikubali. Lakini kama kawaida, cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni mostly Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.